Baba mdogo. Shikamoo baba mdogo.
Vipi?
Poa mzima.
Niko poa.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Shwari, najichimbia.
Ah, tupo baba mdogo, karibu.
Ila sasa mbona mazingira yako hivi, hata kusafisha msafishi?
Baba mdogo, tasafisha, si unajua tena.
Ni kweli, lakini unajua katika maisha mnavyokaa natakiwa mazingira yawe safi. Sawa mwanangu?
Ndio.
Na ndio maana nimekaa nimewaza nije kuhamia hapa. Samdi yuko wapi? Nani Kagombo?
Kagombo. Naam. Baba mdogo kaja.
Vizuri nilivyokuta wote. Jambo la heri.
Ah, baba mdogo. Shikamoo baba mdogo.
Ah, vipi?
Kwema baba mdogo.
Mambo yanasemaje?
Mambo ni safi kabisa.
Eti.
Nyumbani kwa naendeleaje?
Poa. Hapa nilitoka kuongea na Samdi. Sawa?
Ndio.
Ninachokifanya sio kizuri, sababu angalia mitakataka paka hivyo hivyo hivyo. Hebu mimi mnafanya usafi.
Sawa baba mdogo, siwaze, tutafanya sasa, unaelewa tena mambo ya kisela nini mjomba.
Lakini tu sio mbaya. Kwa mfumo huu ndio maana nimekaa nikaona bora nihamie hapa ili tuwe wote, mambo mengine madogo madogo haya tunashirikiana, kwa sababu naona nyumba inazidi kuharibika.
Unahamia lini baba mdogo?
Mwanangu, mimi nahamia kesho kutwa.
Kesho kutwa mbali, mimi nikajua hata kesho baba mdogo.
Mwenyewe natamani hivyo, lakini bado kuna mambo, kwa kuwa unajua masuala ya wanawake bado anajiandaa hivi anajiandaa vile na vile, kidogo itachukua muda.
Ndio baba mdogo.
Unanielewa eh? Lakini kutokana na jinsi ilivyo wanangu, msijali, tutakuwa pamoja. Unanielewa? Lengo letu tuishi kwa kusaidiana ili mazingira haya yakae vizuri. Umenielewa mpaka hapo? Eh, basi kwa hivyo tu mimi niwaache.
Karibu ndani baba mdogo.
Ah ah, hapa nina haraka na ndio maana nimekuja faster niwape taarifa ili mkawe mnalijua ili kwamba ndani ya siku kadhaa tutakuwa hapa tunahamia hapa hivi mimi naondoka.
Sawa.
Umeelewana lakini?
Sawa baba mdogo, hakuna shida. Safari njema.
Haina shida.
Ufike salama baba mdogo.
Haina shida wanangu.
Fike salama.
Haina neno. Mke wangu. Vipi, unaonaje nyumba mpya?
Ah, nyumba mpya ni wangu nzuri na vijana wako nimewaona hao hapa.
Sasa iko hivi, kiukweli ufupi tu kwamba hawa ndio wale watoto kwamba walikuwa wanakuja na kuja kutuona siku moja moja na nini, lakini hivi sasa tumeanza makazi mapya, maisha mapya ya kuishi nao ili tuhakikishe tunawalea kama wazazi, kwa sababu ametoka kaka, bahati mbaya Mungu kachukua, lakini sasa hivi sisi ndio tunatakiwa tuishi nao kama wazazi wao.
Nimewaona vijana hao.
Kwa sababu watoto wa kaka ni wanangu mimi. Ukweli uko hivyo mke wangu.
Nimekuelewa. Sasa na mimi nitafanyaje? Inabidi nitii kila kitu. Nimeelewa. Nafikiri nitakataa.
Wanangu.
Naam baba mdogo.
Kwa sasa hivi sasa hii ni muda wa fursa. Unaelewa? Maana unasema mpaka sasa hivi mazingira yamekuwa safi na nini, kwa sababu kuna mwanamke. Hapo ndio mtajua umuhimu wa kuwa na nini na mwanamke. Kwa sasa hivi mambo madogo madogo unadeka kwa mama. Umeelewa wanangu? Sasa hivi tunaishi na mama hapa na imani kwamba uhakika wa kula kwa wakati, kulala vizuri hivyo. Najua mama yenu mdogo hamjawahi kuishi naye.
Ndio.
Ila hivi ndio mnaishi naye sasa.
Ndio.
Ushanielewa? Kumbuka jana nimekuta mazingira ilikuwa tofauti tofauti, lakini sasa hivi safi. Hiyo ndio maana ya kuwepo mwanamke.
Umetuletea mama mdogo hapa, tutaishi naye, tutakula kwa wakati na ule usela usela tutauacha. Tunashukuru sana kwa kutuletea mzazi mpya, atatulea, atatupenda. Na tulikuwa tunakaa kinyonge sana baada ya kufiwa na baba. Mama yenyewe ameondoka akatuacha wanyonge, tulikuwa tunakaa kinyonge sana. Kwa sasa hivi kuna baadhi ya mambo yatabadilika kidogo kidogo, kwa kuwa tuko na mama mpya, atatulea kwa amani, kwa upendo. Tunashukuru sana ba mdogo. Kwa hapo sina cha nyongeza zaidi ya kusema asante ba mdogo, si hatuna cha kuwalipa, atakayewalipa ni Mwenyezi Mungu.
Basi kaendelee na mambo mengine.
Mungu naangalia nini?
Yaliyoko humo.
Embu na mimi nione.
Sitaki.
Hizo tabia mbaya.
Sitaki.
Aya, kama unipi una shida. Alafu mume wangu.
Ngoja usibebe wewe. Hii hapa. Iangalie. Angalia ujinga huu.
Sawa, achana kwanza na hivi vitu. Kuna kitu nataka nikwambie. Hivi mume wangu, hii nyumba ndo itakuwa sisi ndo tunakaa hapa milele? Yaani ndo patakuwa kwetu au ndo tunakuja tu na kuondoka?
Iko hivi. Katika kitu usichokijua. Sawa. Hii nyumba ni ya marehemu kakaangu. Shemeji yangu hayupo. Kwa hiyo hawa watoto tutakuwa tunaishi nao. Umeelewa? Mali ya kakaangu kumbuka ni mali yangu. Na mali yangu ni mali yako.
Ah. Sasa mume wangu, wewe huoni hawa vijana sisi watatubana bana?
Ah, vijana achana nao. Kuhusiana na swala la vijana usiliwazie sana. Kwanza sina hiyo imekaa.
Hii hapa.
Nipe wewe vipi? Kuhusiana na swala la vijana usinani sana. Unaelewa? Kaa, fly, fanya yako, injoy. Yeah. Kaa ukijua kabisa kwamba tunavyoishi hapa tutakuwa na fly kama kawaida.
Sawa, nimekuelewa kama ni kweli lakini. Ila wakinichanganya na mimi nawachanganya.
Ukweli ndio huu. Sikiliza, mimi nakupa uhuru wote. Fanya ambacho unakiweza, cha msingi wale watoto waende sasa na vile inavyotakiwa sisi tuwe.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Umeelewa? Yaani kama amekosewa muone, wala usiwazie mimi. Kuwa huru kabisa. Sawa?
Sawa, hapo nimekuelewa.
Basi kwa hivyo niache mimi hali zangu niendelee kuangalia hapa.
Ah.
Niko naangalia skendo za Ibra hapa.
Wewe naye atakushinda mambo ya watu ya mitandaoni.
Ah, sio kwa skendo hii.
He.
Kuta mtu kafukuzwa gengeni unazania masiara.
Ehe, alafu nimekumbuka mume wangu usiniambie msanii.
Ah.
Nataka uniimbie. Tena ukiniimbia, uniimbie kuhusu mimi.
Mimi nakukopa bana na hivyo ndio kibidi vile.
Nenda.
Sasa tu
Sasa nimeogopa nani hapa mume wangu?
sasa.
Kwani watu wakipita na umbea umbea wao, si unaangalia mapenzi yetu. Mimi niimbie kwanza. Tena uniimbie unaniimbia mimi. Wewe mzuri sijui nini hivyo. Twende kazi.
Yaani hivi katoto kazuri kitovu kisima nkikuona na baki na pagawa mna kombo kazuri nafanya nazima mikipofu kwa gondo dawa.
We. He. Eh. Haya.
Mimi acha wenzangu niendelee kuangalia habari za Ibra hapa.
Vipi tena mama?
Bwana baba, mimi wangu ananichosheni yeye kila siku ni mtu wa yeye tu kunitendea mimi, nimechoka bwana.
Sababu nini?
Eti mmangu nimemfumania, amerudi nyumbani namuelekeza vizuri, amepaniki, amenipiga baba. Hivi angekuwa ananipenda mimi mangu angenipiga.
Sikiliza nikwambie mwanangu, mimi ni baba yako, lakini kule ulikotoka ndo kwa mme wako, na mimi tayari nimeshakuozesha. Sina mamlaka na wewe, na siwezi kukupokea hapa bila taarifa ya mme wako. Rudi huko huko kwa mme wako. Utakapokuja hapa urudi na mme wako.
Ina maana baba kuniozesha ndio imekuwa sababu. Ina maana yule ndio amebeba baba yangu, mama yangu ndio amekuwa yule baba. Hivi baba kweli wako kunifanyia hivi? Mimi nimepata matatizo baba akimbilia kwako na ananifukuza. Mimi naenda wapi baba yangu? Hivi mama yangu angekuwa pote ungenifanyia haya? Au kwa vile mama yangu hayupo ndio ameninyanyasa? Baba inaniuma sana. Baba yangu naye ananifukuza baba.
Basi mwanangu, basi basi, usilie. Chukua mzigo wako, ingia ndani, mimi nitajua.
Shoga yangu, nyumba ndio hii hapa, nyumba nayo na ninatamba nayo. Dada upo? Nyumba kama unavyoiona shoga yangu.
Shoga yangu, kwanza nakupa hongera, nyumba ni nzuri inavutia.
Kwanza hii mitoto inanikera hii, inanikera unajua. Unajua watoto hawasafishi. Hawasafishi huku nje. Yaani wananitibua, siwapendi. Yaani hujui tu unaponikera.
Wewe tena. Lakini hii nyumba si ya marehemu shemeji yako?
Wewe ndio unataka kunitia kichefuchefu sasa hivi. Sasa mimi najali hilo. Mimi hata mwenzako hata sijali. Umeniweka wao humo ndani mimi. Mimi nimeletwa. Inabidi nitawale, niifanye nyumba kama yangu.
Kumbuka una mtoto, wafanye kama watoto wako.
We bwana wewe. Nimezaa mikubwa mimi ile. Kwa hiyo mimi nikizaa tu nazaa mitoto mikubwa kama vile. Kumbe unataka kujifanya msalimia mwema katika mambo yenyewe hata hayakuhusu. Yaani, alafu kitu kimoja sasa usichokijua. Yaani natamani hata niwafukuze humu ndani. Waondoke tu nijitawale. Mama mwenye nyumba. Tuna mjengo wangu duniani.
Hata sikushauri. Haya sasa.